Ndio akuja kuelewa na huyu ni ndugu yangu, tunaweza kaa naye, tu reason naye pamoja, tusaidiane, ni ngumu. So sisi tulikaa chini tukasema juu pia tuna deal na watu wamereform, watu walikuwa criminals, walikuwa wanafanya vitu zao, walikuwa wanauza vitu zao za hatuelewi, watu tofauti tofauti. So sisi tulikaa chini tukasema whenever we are organizing trips, hakuna kitu yoyote kama yani yenye tutafanya kwa hiyo trip yenye itatuchafulia jina, sababu we've had a lot of groups hapo nyuma. Groups kama kina Mochada nini ziliharibika sababu watu walikuwa wanachoma. Tumeenda trip, utapata sisi wenyewe tumeenda kuorganize charity, lakini ile tumeiba huko ni mingi. Unaona, watu wameiba huko ni mingi kushinda ile tumepeleka back then. So tulikaa chini na chairman tukaamua moving forward tunataka kila mtu anakuwa responsible. So I would wish that next time one of your presenters akuje tukiwa na event, aone venye tunakonga kwa barabara, tufike event na turudi. Sababu saa hii kwa Nduthi Culture we are not a threat, we are not, hata tukienda mahali yoyote, hata from Othaya ukienda, nobody mwenye alisema ati aliibiwa, unless sisi wenyewe ndio tutatokanga na majeraha ile ya mtu wetu alienda labda alianguka kwa barabara na nduthi, labda something like that. Yeah. But sisi wenyewe kuharibu jina yetu yenye tumefight, unajua tumefight sana kujenga hii, ukiona kenyewe CEO amepitia, amefight sana. Kuna wakati hadi kulikuwa tuna bike moja imepimpiwa na ulikuwa ukionekana na hiyo bike, I swear to God unalala ndani. Unaona? Juu ya venye inakaa. Makarao hajai accept, wanashindwa hii nduthi inapiga piga kelele hapa ni ya nini?
And speaking of makarao, coaches,
Yes.
Yes.
kuna tagline mnatumianga, mnasemanga, "We're not gangsters, we are bikers into the culture."
Yes.
Lakini I mean, vile mi nikiwa nimetulia mahali Thika Road nini nione gang kubwa, sitajua au ni kina nani.
Exactly. Yeah.
So do you partner with the police ndio hata mnawaalert, mnawambia kesho tutakuwa tunaenda mahali na hali, so in case mtakusikia crime mjue maybe si sisi? How does that work?
So imekuwa a progressive journey. Kitambo ilikuwa ni maboys tupatane twende, and then group ikigrow, unaona kuna tension, extra tension that mna attract. So nowadays I actually come on board kwa Nduthi Culture courtesy of chair Biker Nairobi Brayo in the likes of G Unit. I come on board on safety matters. So mimi ni MSI certified, that's Motorcycle Safety Institute in South Africa, na pia NTSA certified. So I'm also serving currently as a Private Bikers Association of Kenya lead trainer. Na from the bikers, private bikers, kuna kuga na ile decorum, riding in a formation. Na tulikaa tukaona hawa vijana wanaenda magroup ride. Kwanza ile nilienda WRC Naivasha, wali pull up and I was very proud of, by that time tulikuwa tumejuana na chair and I looked for him actually. Now later on tukapatana nikasema, "You guys did a very well trip, but is it possible tupige trip moja bila accidents?" And the answer was like, "That's our dream." Now that's where we came in. Now it's been a work in progress, whereas tukikuja on board tuna train, training tulikuwa tunapatia ni free of charge, but the only entrance thing was the helmet. So saizi at least ukiangalia most of our, by the way, wanarudishwa. If you show up without a helmet kwa group, unarudishwa. And then ika progress to the level that who are you? Kazi gani unafanyaga by the way? Bro, unafanya nini? Shughuli gani? So at least we know each other, we ni designer, we ni nani. Na pia chair anatumaanisha watu wake wana follow up who, what you do, so that isikuwe wewe unakuja hapa kujificha na wewe ndio unakuja kuchomea the entire. So ika grow to the level that kuna chair, I think chair partner anaitwa Gaddafi. He's very well known na pia chair hapa kupigia kama Embu, napigia OCS wa Embu. We have a charity here. Tuko na ride, ama kama ni Nakuru, napigia OCS wa Nakuru, tuko na ride, tuna expect namba fulani kukuja. So mkituona ni sisi na tunapita, tafadhali tupeni safe passage. The last one ya Embu, I think kulikuwa na officers walikuwa on the ground, around three officers wenye OCS alipeana, endeni mumani hiyo area. So it's been ile siasa inasemekana around ni, kuna kaukweli, but ilikuwa ishapita. As of now, Nduthi culture imechange completely na tuna wish ifike to the level that Everybody will be want to be part of the Nduthi culture. Right. So yes. To yeah.
And speak of everyone wanting to be part of that.
Yes.
Wana CEO, utapata kuna the bodaboda circles, because ukipitanga most places, ma stage nini wanakuwa their own circles, then now zina form even larger circles za, let's say, wards ama constituencies, na pia even the private bikers wako na their own. So mshaipatana na some confrontation, mmepita mahali alafu kuna wale wasee wa nduthi wako hiyo area wanashangaa au ni kina nani, and how also do you onboard them? Wanawajoin aje? Ile design unawambia, "Relax, sisi ni akina Nduthi Culture, mnaweza tujoin hivi."
Actually hatujai fukuzwa na riders wowote mahali. Most of them actually unapatanga kuna wenye wako kwa bodaboda wanatujoin, wana participate kwa event zetu. So our platform ilianza online, so from online ndio imeprogress hadi kwa ground. Vitu kaa hizo unapata mtu vitu kaa TikTok kila mtu ako nayo. So we have our celebrity bikers wenye huku ni kaa promotion.